Na mwanaume mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa anazuiliwa na maafisa wa polisi nchini Tanzania ameachiliwa huru. Familia ya Khamis Zuma ilikuwa imeomba usaidizi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kuweza kumpata mpendwa wao anayedaiwa kukamatwa mpakani akielekea Tanzania kwa shughuli za kibiashara. Siku chache baada ya jamaa yake kutangaza kutoweka kwa Khamis Zuma ambaye alikuwa amesafiri nchini Tanzania, sasa familia na marafiki za Zuma wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mpendwa wao Zuma kurejea humu nchini akiwa salama. Hii leo familia ya Zuma kwa ushirikiano na shirika la Haki Afrika walifanya kikao na waandishi wa habari katika hospitali ya Pandya Memorial ambapo Zuma alikuwa amepelekwa kwa uchunguzi wa kimatibabu. Zuma ameelezea furaha yake ya kurejea nyumbani licha ya kutojua makosa yaliyopelekea kukamatwa na kuzuiliwa kwake na maafisa wa polisi.
Sikujua kama ni kitu ambacho nitakutana nao. Nilikuwa detained, but after kwenda process kutoka Ororo kwenda mpaka Tanga kwenda mpaka Dar es Salaam, at the end of the day wakarealize kuwa ilikuwa ni mistaken identity. Sasa serikali ya Kenya na Tanzania ndio wanajaribu kuwork on that ili kurealize ni kitu gani ambayo ilifanyika. So sasa tunasubiri majibu kutoka kwenye serikali.
Hata hivyo, baada ya maafisa hao kukamilisha uchunguzi dhidi yake, waliamua kumwachilia huru na Zuma ametoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Mashauri ya Kigeni.
Shukuru sana balozi wa Tanzania, wa Kenya ambao wako Tanzania. Nashukuru sana rais na serikali ya Kenya, na pia nashukuru askari ambao wako boda kwa sababu kufuatilia stori zote, japo ilikuwa sio kazi rahisi hivyo na mpaka mahali wakafikia. Na pia nashukuru sana Haki Afrika, tumepambana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha kuwa niko salama.
Zuma alikuwa amezuiliwa na maafisa wa usalama eneo la Hororo nchini Tanzania.
Hawakuwa wanatoa hotuba kamili, kwa sababu ndio hata wakuu wetu wa upande wa Kenya walikuwa wakitaka kujua zaidi. Ndio hilo swala hivi sasa tumeliachia serikali ya Kenya, na wamesema wanafuatilia kikamilifu, watake kujua hii mistaken identity ni mistaken identity jina, ni mistaken identity physical features.
Wakati huo huo, familia ya Zuma haingeweza kuficha furaha yao.
Shughuli zangu zote zilibidi zisimame kwa sababu ya kutafuta mwanangu. Watoto wangu wadogo walisema sisi hatuendi shule mpaka tumuone kaka. Sasa nyinyi mtaangalia hali ile ambayo nilikuwa nayo kama leo kijana wangu hangepatikana.
Nashukuru kwa mume wangu kurudi salama salmini. Nashukuru serikali yetu pia kutusaidia kumpata, amerudi salama salmini, na